Bwana, mchezo umetamatika na mnyama Simba ameondoka na alama tatu. Moja ya mechi ngumu kweli kweli. Wao wanakwambia jasho na damu na wanakwambia huu ndo ubaya ubwela. Tuko na mwamba GB 64. Kwa hiyo ndugu yangu,
Bwana kwema, tunashukuru Mungu.
ongeleni kwanza.
Tunashukuru Mungu, anashukuriwa Mungu ambaye yeye ndio alosababisha uzima wa kila mwanadamu. Na tunashukuru viongozi wetu, tunamshukuru vile vile mama yetu Mama Samia, tunawashukuru wadau wote wa mpira, sawa ambao walikuwa wanaitazama mechi ya leo. Mechi ya leo kweli ilikuwa ni jasho na damu. Mechi ya leo ilikuwa jasho na damu.
Wanasema huu ndo ubaya ubwela.
Huu ndio ubaya ubwela. Sasa watu tulivyokuwa tunazungumza ubaya ubwela walikuwa hawajui nini maana ubaya ubwela. Walikuwa wanajua tunazungumza maneno ya Kiswahili. Nilishawaambia. Umeelewa? Ukinunua tunanunua. Umeelewa? Ukicheza mpira tutacheza mpira. Yaani chochote utakachokifanya na sisi we going to do it. Huu ndo mpira. Lakini sisi tunakaa kwenye uhalisia wa mpira. Penalti zote mbili ni halali. Ile moja ameshika, moja ile Kapombe ameangushwa.
Wanalalamika refa ya GB 64.
Kulalamika lazima kwa sababu akili yao, unajua akili za watu wa Yanga. Yanga anataka akutane na Simba kwenye dabi akiwa tayari ameshachukua ubingwa au amemwacha Simba pointi 4. Hata kama tukimfuga labda itabakia pointi 1 ili aforce mechi zilizobaki ili atangaze ubingwa. Sasa sisi tunamwambia Simba adondoshi tena pointi. Umeelewa eh? Simba adondoshi pointi. Hiyo pointi moja hiyo anayo yeye. Si umeelewa? Yaani hiyo pointi moja anayo yeye. Na ndio maana analukaluka. Si umeelewa? Goma si umeliona kasi jana wameshatema mzigo. Kasi kashatema bungo. Si umeelewa? Kwa hiyo ameirudisha. Dabi iko pale pale. Wewe kukuruka lakini dabi ipo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunajua yeye ana pointi 3. Sasa pointi 3 zile ukitoa moja yake na maana zitabakia pointi ngapi? Simba lazima awe bingwa msimu huu. Hatupotezi mechi tena.
Ja, GB 64 Mashujaa ni kama waliwakaba kweli kweli, waliwaweza kweli kweli na unatamba dabi unakwenda kushinda. Ikiwa Mashujaa amekupelekea moto wa namna ile unapata dakika za jioni.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hizi ndio effect za mdhamini mmoja kudhamini vilabu 9 au 8. Umeelewa?
Kwa matokeo haya leo.
Kwa matokeo haya leo. Hata ile mechi ya kwanza na Mashujaa, sio hii tu. Kabla na Mashujaa, umeona matokeo tuliyopata kule Kigoma. Jasho na damu dakika 96 si 94. Goli la Mkwala ile. Kona inapigwa na Wesu Wesu. Kwa hiyo Mashujaa ni wale wale, ni watoto wa GSM. Kwa hiyo wakija upande wa Yanga huku wanacheza leather fair. Yanga sikashinda goli 5, hapa kashinda goli 3, sawa, ikawafunga goli 8 msimu huu. Lakini wakikutana na Simba ni jasho na damu. Umeelewa bwana? Wameahidiwa milioni 100 wale. Mechi ya kwanza waliahidiwa milioni 60, mechi hii wameongezewa dau, wamekuwa milioni 100. Kwa hiyo hawawezi wakamwangusha mdhamini wao. Kwa hiyo lazima wapambane. Kwa hiyo huko hawatoi game intensity, lakini wakija kwa Simba wanatoa game intensity. Lakini mimi naona ni kipimo sahihi kwa Simba kuelekea kwenye finali. Isipokuwa tunachoogopa ni injury isije zikatokea kwa wachezaji wetu, na ndio maana tunamwambia mwalimu afadhali achezeshe hawa wachezaji wadogo wadogo. Ni afadhali tukaukosa ubingwa, tutetee nafasi ya pili, lakini wachezaji wetu wawe salama, tusije tukalikosa kombe la nini la shirikisho.
Kipimo hiki GB 64, ugumu ambao mnakutana nao katika mechi za ligi kuu ya Tanzania bara umekuwa ukiongea mara nyingi sana. Kwa namna moja ama nyingine zina faida kwenu wana Simba katika michuano ya kimataifa?
Zina faida kubwa na zina hasara kwa Yanga. Yaani kwa Simba zina faida, ile game intensity ina faida kwa Simba, inaijenga Simba, na ndio maana Simba imekuwa imara, Simba ameweza kupambana. Lakini kwa Yanga ndio maana mwalimu wao akazungumza kwamba timu yake haipati game intensity. Kwa Yanga ni hasara, kwa Simba ni faida. Yaani udhamini wa GSM. Tena mimi nauombea huu udhamini apewe hata vilabu vyote avidhamini. Kasoro Simba yangu tu. Hata akiweza na Azam aichukue. Kwa sababu game intensity ndio inasababisha Simba inakuwa imara. Lakini kinyume chake kwa Yanga inakuwa nini? Wanakosa game intensity. Yanga inakuwa mbovu. Kwa hiyo mimi napenda Yanga endelee kuwa mbovu kimataifa. Simba tunazidi kusonga mbele. Si umeelewa? Na hii sio mimi, mwalimu wao ndo aliongea baada ya kushindwa kucheza na Msajo. Kwa sababu Simba na Yanga walikuwa timu za aina hii. Zote zinacheza mpira wa aina hii, mpira wa Kiarabu wa ukanda unafu. Na zote zinatoka kwenye nchi moja, ligi ya Algeria. Mmoja alikuwa anashika nafasi ya pili kwenye ligi ambaye ni klabu Constantine. MC Alger alikuwa anashika nafasi ya 4 au ya 3. Tukaletewa wote wawili, mmoja atashirikishwa, mmoja klabu bingwa. MC Alger na Yanga klabu bingwa, Simba na klabu Constantine ambaye anashika nafasi ya pili, Simba nafasi ya pili. Wanacheza nini? Shirikisho. Yanga alishindwa kutafuta goli hili.
Mwalimu anaulizwa alisemaje? Timu yangu haipati game intensity kutoka katika nini? Kutoka baadhi ya timu katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ligi ya Tanzania ina madhaifu. Lakini huku kwa upande wa Simba, Simba wanapata game intensity na ndio maana wameweza kupambana, wamemfunga klabu Constantine goli 2-0. Lakini Yanga goli moja ameshindwa kulitafuta. Kwa nini? Timu yao haina uwezo wa kupambana. Ikikutana na timu ambayo inahitaji kitu, Yanga kupambana hawezi. Na mfano mzuri ninakupa. Yaani Yanga ukibora kashinda ujue kuna msaada wa refa au hizo timu zina vinaswaba na Yanga. Yaani aidha wamezaminiwa na GSM au wana vinasaba nao. Kwa mfano Dodoma Jiji kuna Mavunde kule. Ukija KMC kuna Bastalimba Kinondoni. Umeelewa eh? Kwa hiyo vitimu vingi wanavyovifunga ni zile ambazo zinafanya nini? Zina vinasaba nazo. Sasa ukienda kimataifa sasa ndio unakosa ile game intensity. Kwa ule upambanaji wa wachezaji wa Yanga unakuwa uko chini, unakuwa ni mdogo. Ndio maana unakuta wamefeli kimataifa hata kwenda makundi. Hata ukiangalia mechi zake alizoshinda, kamfunga TP Mazembe, TP Mazembe tayari ameshajifia. Kashamaliza. Hana uhakika wa kwenda, kashaharibu. Ndio akaja hapa akamfunga. Na ameenda kumfunga nani? El Hilal Omdurman. Tayari Ibenge alikuwa na uhakika ameshafuzwa na point 10, hakutaka kuumiza wachezaji wake. Wakawa wanafuga energy kwa ajili ya robo finali. Lakini ukiangalia kimataifa Yanga, timu inayohitaji kitu kwa Yanga, Yanga hapati matokeo. Na sio kimataifa tu, hata hii kombe la Muungano, angalia Yanga matokeo alivyokuwa anayapata. Anayapata kwa shida. Kwa nini? Wale wanahitaji kitu na Yanga anahitaji kitu. Kwa hiyo mpambano unakuwa ni mkali. Kwa hiyo kunakuwa na game intensity. Kushakuwa na game intensity, Yanga matokeo anayapata kwa tabu. Angalia nusu finali, angalia finali jana. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio unakuta vitu kama hivyo, kigoli kimoja tena kwa shida, mbinde, jasho na damu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio unakuta matokeo kama hivyo. Kwa hiyo sisi watu wa Simba ndio maana tunawaambia viongozi wetu wasije wakafanya huu ujinga wanaofanya watu. Hizi penati sio kama penati za hela, wala refa asilaumiwe. Ni penati halisi, yule ameshika, ile nyingine Kapombe kadondoshwa. Sasa ulikuwa unataka refa afanye nini? Atoe bunduki yule mchezaji ampige Kapombe ndio tuseme kwamba hii penati? Lakini kwa sababu ni penati mbili ndio kinachowauma.
Watu wanaumia.
Watu wanaumia, lakini kuumia kwao sisi hatusikilizi. Sisi tunachoangalia ni pointi ngapi? 3. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Maamuzi ya refali wanasema yaliwafavor sana Simba Sports Club. Kwa upande wako unalizungumziaje pia maamuzi ya upande wenu?
Refari lazima awe mkali kwa wachezaji wa nani wa nani wa Mashujaa. Kutokana na aina ya faulu anazocheza. Simba anaenda kuiwakilisha nchi kwenye fainali. Umeelewa? Lazima walinde wachezaji wa Simba, na sio kama walikuwa wafanyii faulo. Mpaka inafika dakika 22 wale washacheza faulo 18. Awesu Awesu peke yake amefanywa faulo 8. Tatizo watu wanatazama mpira, waangalii mpira. Unajua kitu ukikitazama unaweza ukakitazama, lakini cognitive system inakuwa haifanyi kazi. Lakini ukikiangalia manake una allow your cognitive system together with your eyes and your brain to do function. Ndio unatambua kwamba hichi ni nini. Mimi naweza nikakutazama wewe. Umeelewa? Nisikuelewe wewe nani, lakini nikikuangalia najua huu ni ngwale. Kwa nini? Nimeruhusu ubongo wangu ufanye kazi. Sasa watu wengi wanatazama mpira, waangalii mpira. Awesu ule faulo nilizozihesabu mimi ni 8. Sijui hao watu wa statistics wameziona ngapi. Sasa mpira wapi? Kwa sababu wanajua Awesu ndo alosababisha mwiba, ndo mwiba kwetu wapi? Wapi?
Kule Kigoma.
Kigoma. Kwa hiyo wamempania Awesu ule, wakawa wanamkanyaga tu. Faulo 8. Mpanzu amefanywa faulo ngapi? Na wakati wanajua hawa wachezaji wanaenda kuibeba nchi. Ndio Simba ndio timu ambayo mpaka sasa hivi imeibeba Tanzania mabegani. Ligi sasa hivi nafasi ya 3. Nchi sasa hivi nafasi ya pili sijui kwa nani kwa ubora kwenye points. Sasa kwa nini Simba mnaichukia, mnaikanyaga kanyaga? Tarehe 17 timu inatakiwa ikacheza finali. Leo angalia ratiba tuliyopangiwa. Siku mbili unapumzika mechi, siku mbili wengine wanafanya kwa wana viwanja bora. Yaani mfano KMC. KMC ana kiwanja bora. Ametumia miaka takribani 5 6 kukijenga kile kiwanja. Mpaka Simba na Yanga wamekitamani wanaenda kucheza pale. Lakini mwisho wa siku wameipeleka mechi wapi? Tabora. JKT ana kiwanja kakijenga kile miaka chungu mzima, Meja Isamuhyo. Ndio kiwanja ambao kwa ubora wa pitch Ikitoka kwa Mkapa kinafuata kile kwa ukubwa na hata aina ya pichi. Lakini wameihamisha mechi, walikuwa wanataka waipeleke Tanga, imefanya kurudishwa kwa nguvu. Sasa kuna nini kwenye mpira wa Tanzania? Tunaupeleka wapi mpira?
Hii inaweza ikawa na athari kwa mnyama Simba kwenye
Ina athari, huwezi kuwasuluhisha wachezaji unawapeleka peleka. Sasa mfano mechi na KMC, yani mimi ndo, yani nawaambia viongozi wangu, ni afadhali KMC achukue pointi 3 kama inashindikana hiyo mechi kurudishwa hapo. Huwezi ukatoka hapa tarehe 11 ukacheza mechi Tabora. Tarehe 13 timu inatakiwa isafiri. Hawa wachezaji wamekuwa maroboti wale. Faida sio ya Simba, faida ni ya nchi. Leo Mama Samia anataka aweke historia kwamba kwenye utawala wangu nimechukua kombe la shirikisho, kombe la Afrika limekuja, kama alivyosema marehemu kwamba Simba iwe timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Sasa sisi tunataka kutimiza azma ya marehemu ili apumzike kwa amani, lakini watu wanataka kuleta fikiri, wao wameshindwa, wamefika mpaka fainali wameshindwa. Sasa hivi wameona Simba ameenda fainali, maana mara kwanza ilikuwa majigambo yao zile shanga walizovalishwa wapi? Na Waarabu kule. Umeelewa? Na Usma Algeria wameenda kuvalishwa shanga. Wameshindwa kuleta kombe. Mama alijitoa akatoa mpaka ndege. Ndege ikafunguliwa mpaka viti, kombe lije hapa linaletwa, wamemwambia tutaenda kulileta. Matokeo yake kombe limerudi na shanga, watu wamevalishwa shanga wamerudi nazo kwenye ndege. Sasa Simba anataka alilete kombe, shanga zile walizokuwa wanajidai. Maana ndio kilikuwa kichaka chao. Ukiongea nao sisi tumecheza finali. Ukiongea nao sisi tumevaa medali, wewe una medali. Tayari Simba ameshavaa medali 93, wanakwambia tutambui. Lakini ukienda kwenye draw ile, yule mwanamama, mfano draw ya mwaka huu, yule mwanamama anahitaji Simba, anasema Simba Sports Club mwana fainali wa 2000 na ngapi? Wa mwaka 1993 chini ya Azim Dewji akiwa kama mfadhili wa Simba. Umeelewa bwana? Mfadhili nguli, mtu wa kwanza kuonyesha njia, yani the first man to pave a way to the team of Tanzania to know, sawa, which is final, which is what, which is the favorite game. Lakini Azim Dewji anaionyesha Simba njia mpaka tunakwenda. Timu za Tanzania, angalieni mashindano ya kimataifa yanachezwa hivi. Amepave the way. Ni mtu muhimu anatakiwa, lakini watu wanamchimba. Dewji, Azim Dewji akiongea, oh huyo sijui nini, sijui kitu gani. Lakini kile chuma, na usione Simba inaenda finali. Viongozi wa Simba experience wameichukua kwa Azim Dewji. Azim Dewji ndo anajua mashindano ya kimataifa yanachezwaje, na ndio maana anatembea na timu yake sasa hivi.
ukiangalia mchezo dhidi ya Mashujaa kama akikutana na Berkane.
Berkane anakufa, na ndio maana kwamba hizi mechi nne, hizi mechi zote ni jasho na damu. Ni mechi ambazo zitaenda kuijenga Simba kuelekea finali. Kikubwa tuombee Mungu tu kwamba wasipate majeraha. Lakini kama watacheza hizi mechi nne vizuri, na ile mechi ya Tabora ile rudishwe ije kuchezwa Dar es Salaam, wasisafirishe timu. Simba game intensity anayoipata itakuwa ni mazoezi bora kuelekea kwenye mechi ya nini? Ya finali. Kwa sababu wote I know tulivyocheza robo finali tulikaa siku 14 ule msimu wa 21 22. Siku 14 hatujacheza mechi. Mechi na kosi iliahirishwa ya ligi kwa kuogopa wachezaji wataumia, lakini mwisho wa siku wachezaji wakawa wako chini ya kiwango. Tukakosa game fitness, tukaenda tukafungwa goli 4, tukaja kuamka huku tukawafunga goli 3, wakatutoa kwa goli 1. Sasa hii hataki jitokee isipokuwa ni kuwalinda wachezaji. Mwalimu akiona mchezaji fulani anaandamwa, mtoe, ingiza mwingine. Lakini swala la injury ni Mungu ndo anayepanga. Mungu kama kapanga Mpanzu acheze finali, ataenda kucheza tu. Mungu kapanga Mohamed Hussein Tshabalala acheze finali, atacheza tu. Umeelewa? Isipokuwa mwalimu anatakiwa awe makini na wachezaji wake. Akiona mchezaji anazidiwa sana, basi unamtoa nje unaingiza mtu mwingine, na awe anafanya rotation katika hizi mechi ili wachezaji wasije wakafanya wakachoka kuelekea tarehe 19, sababu mechi ya mwisho tutacheza tarehe 11, tarehe 17 finali tunatakiwa tuondoke. Kwa hiyo uchovu wa mechi, uchovu wa safari, alafu tunaelekea Morocco na mechi ni ngumu na Berkane wazuri. Kwa hiyo mimi naona hizi mechi zitatupa mazoezi mazuri. Waendelee kutoa game intensity kwa Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba, maliza na ile.
Mashabiki wa Simba tunachotakiwa sasa hivi ni kuomba dua. Kama ulikuwa mlevi, ulikuwa mzinzi, achana na hivyo vitu sasa hivi. Tuombe dua, Mungu alipokee dua letu ili msimu huu tulilete ili kombe. Kwa sababu kichaka cha shanga zile kishakufa. Cha shanga na kuto kutambua fainali ya Simba kwamba fainali yao wao ndio ya kwanza. Kile kimeshakufa. Sasa hivi na sisi tuna fainali mpya. Na shanga tayari tuna uhakika wa kuvaa. Si umeelewa? Sasa tuvae shanga za dhahabu.
Na tulilete lile kombe lenyewe hapa. Umeelewa? Ili tutimize azma ya boss, kwa sababu boss alishasema. Sawa? 5 years I'm going to brand Simba. 5 years I'm going to find a trophy, African trophy. Kwa hiyo sasa hivi tutimize azma ya boss. Huu ni mwaka wa 6, twende tukalichukua lile kombe.
Nikushukuru sana.
Asante sana.